Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa taala, leo ni kwa mara nyingine tena tunakuja kuonana katika kipindi kilichokuwa bora kabisa ambacho tunachoelezea madhila na matatizo ya aina mbalimbali ambayo wanadamu husababishiwa na wanadamu wenzao au wanadamu husababishiwa na mashaitani. Katika hali ya namna hiyo, basi tunasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala tunamtanguliza mbele yetu ili siku ya Ijumaa mosi na siku ya Ijumaa pili iwe ni siku maalum kwa ajili ya kwenda kuondosha shida na matatizo ya aina mbalimbali kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, tumesema wiki hii ni wiki ya mimea, takriban mimea 10 ambayo ina kawaida yani imeitwa annabatatu taakulu luhuma, yani mimea inayokula nyama, mimea inayokula nyama. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tutaenda kuitumia, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuwekea mimea hiyo hapa ardhini ili iwe ni sababu ya sisi kwenda kuitumia mimea ya aina mbalimbali iliyopo hapa ardhini na kuweza kujua kwa namna gani tunaweza tukafikia mazuri ambayo Allah aliyoweka katika mimea hiyo kwa idhini yake azza wa jalla. Sasa miongoni mwa mimea hiyo ambayo inapatikana katika ardhi ni wiki ambayo tunasema tunatumia, tumekuja na mimea takriban mimea 10 ambayo inajulikana kwamba ni mimea inayokula nyama. Mimea ambayo inayokula nyama ni tiba mujarabu sana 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 kwa maradhi ya kichawi, lakini mimea inayokula nyama ni tiba bora sana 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 kwa kuweza kufanya kinga katika miili ya wanadamu kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, kufanya hisni katika mwili wa mwanadamu kwa idhini yake Allah, katika majumba yetu, katika biashara zetu. Yani kama utaweza kuipata hiyo dawa ambayo iliyotokana na mimea takriban 10 inayokula nyama ambayo tukaipa jina inaitwa midimu mwitu, basi utaenda kusafishia ndani ya nyumba yako na kuifanya nyumba yako isiweze kukanyagwa na wachawi. Utaenda kusafishia katika biashara zako na kwenda kufanya sehemu ya biashara yako isiweze kukanyagwa na chuma ulete au watu wabaya wenye vijicho na mahasidi. Lakini pia kama utaenda kuipata dawa yetu na mkaweza kuitumia hapo nyumbani wewe na familia yako, basi itakuwa pia ni kinga bora sana kwa kuweza kukinga kutokana na wachawi wenye kutaka kudhuru miili yetu, na hata hivyo kutibia maradhi ya kichawi na hata yale maradhi ya kibaiolojia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kama jinsi mimea hii inavyokamata wanyama na kuwatafuna, basi ndivyo ambavyo tunaenda kuwakamata wachawi na kuwadhalilisha huko walipo. Kabla hawajafikisha ubaya wao kwetu, basi ubaya huo unawarejea wao wenyewe kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, wachawi ni watu ambao sijui niseme ni wa namna gani, hawana huruma eti, hawana huruma hata kidogo katika hali ya namna hiyo. Na haya tutaenda kuyafanya ni siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili katika kituo chetu bora kabisa kinachoitwa Nyumba ya Tiba na Dua inayopatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno jirani na mnara wa simu. Chuno jirani na mnara wa simu. Hapo ndipo utakapoweza kutupata, lakini pia unaweza ukatupata kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758.
67 85 52. Ikhwan, ndugu zangu, haya tunayofanya ni kwenda kupambana, kuwapambania ndugu zetu ambao ndio walio wahanga wakubwa sana wa kusumbuliwa na mambo ya machawi na wachawi kwa ujumla wao. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, tunaenda kupata mahawa maalum ambayo mahawa pia itatakiwa uje na chupa yako, uje na chupa yako ambayo utazawadiwa mahawa hiyo bure kabisa kabisa. Lakini pia baada ya kuwa umeipata dawa yetu bora inaitwa Mdimu Mwitu, ambayo utaenda kuelekezwa kwa namna gani uitumie kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tutaweza kupata dua kubwa kabisa ambayo utakaweza kuifanya siku hiyo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kumlilia na kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wachawi wanatudhuru, basi tunaomba hifadhi yako. Wachawi wanatusumbua, basi tunataka nusura yako ewe Allah. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni Samiun Alim, ni msikivu. Ikhwani, ndugu zangu, ama jambo hili la uchawi lilianza toka zama nyingi sana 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 sana, toka enzi ya Mtume Suleimani alayhi salam. Watu walianza kujifundisha chawi za aina mbalimbali katika wakati wa ufalme wa Mtume Suleimani alayhi salam. Lakini Mtume Suleimani hakupata kumkufuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini mashaitani ndio ambao waliokufuru, kwa kuwa ndio waliokuwa wakiwafundisha watu uchawi na yale ambayo yaliyoshushwa kutoka katika malakaini Babila, Haruta wa Maruta, ndiyo ambayo waliokuwa wakiyafundisha na watu wakawa wanajifunza. Mpaka leo hii chawi zimeshika hatamu, chawi zimezagaa kila eneo, kila miji, kila mikoa, kila vijiji, na watu na wakazi wa maeneo hayo wamekuwa wakitaabika na wakisumbuliwa huku na kule, iwe ni mchana iwe ni usiku. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaenda kuyaangamiza na kuteketeza na kuweka hifdhi, kinga katika miili yetu, baada ya kujitibia na unapata na kujikinga pia kwa idhini yake subhanahu wa taala. Sasa na hata hivyo, haya mambo walikuwa wakijifundisha wakati wa Mtume Suleimani, ya wale malakaini Haruta na Maruta walikuwa wakisema ya kwamba mnajifunza kwetu sisi haya mambo, bali sisi ni fitna kwenu ninyi, basi msije mkamkufuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo watu wakaanza kujifundisha mambo ambayo yanaweza kuwafarikisha baina ya mtu na mke wake, baina ya mke na mumewe, na hata hivyo na mambo mengine mengi sana ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutoa tu mfano katika yale ambao wanajifundisha. Miongoni mwao ni kufarikisha baina ya mtu na mke. Kwa hivyo haiishii tu hapo kwamba chawi zitakuwa zinahusika katika hali ya namna hiyo, bali zitakuwa zinahusika kwa mambo mengi sana ambayo yamebebwa ndani ya maneno hayo ya Mwenyezi Mungu. Anasema ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihim. Lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuahidi katika kitabu kitukufu cha Qur'an, nasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, kwamba wachawi hawatoweza kumdhuru yoyote yule isipokuwa kwa idhini yake Allah Tabaraka wa Taala. Sasa kama ndivyo hivyo ilivyo, na sisi tunaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tunaomba utulinde, utukinge, utuhifadhi, kwako wewe ndio kimbilio letu, tunaomba utustiri na waja hawa waja laana hawa, waja laana waja laana hawa waliolaanika mbele ya Mwenyezi Mungu na hata kidunia pia katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo iko katika hali ya namna hiyo. Lakini hata wachawi wao wenyewe wanajifundisha hayo mambo na wanamiliki chawi za aina mbalimbali, bado zinawadhuru wao wenyewe vile vile. Ndio maana hata Allah akasema wayataallamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, wanajifundisha mambo ya chawi, tena mambo ambayo yanawadhuru wao wenyewe na wala hayawanufaishi.
Na hapa utaamini kwa nukta hii ya Mwenyezi Mungu aliposema wanajifundisha mambo ambayo yanawadhuru wao wenyewe, lakini pia hayawanufaishi. Kuna nukta mbili, yanawadhuru kisha hayawanufaishi. Kwa mfano, mchawi anapomiliki chawi, kwanza anakuwa na mambo mengi sana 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 ambayo ndio tunasema yanawadhuru. Unamkuta mchawi bado anaweza akamroga baba yake. Kwa hiyo hiyo yote ni madhara eti yanamdhuru mwenyewe eti kwamba yani cha kwanza kabisa ndio maana tunasema mchawi hana akili. Kwa sababu yule ambaye ndio tegemezi lako ndio huyo huyo anaenda kumroga. Yani hata itokelezee wewe yupo ambaye unamsaidia, ni msaada wake kwako. Pengine akiwa na matatizo, labda amepungukiwa na sukari, ukasema sukari hapa, chumvi hapa, unga huu hapa, lakini akianza kutesti mitambo anakuanza na wewe mwenyewe huyo huyo. Sasa ukasema hiyo ni akili shekhe? Hiyo inakuwa ni hatari. Kwa hiyo wanajifundisha yale mambo ambayo yanaweza kuwadhuru hata wao wenyewe. Anajidhuru yeye mwenyewe, anamdhuru hata mwanae. Watu wanachukuliana mamisukule sijui vitu gani. Sasa mambo gani hayo ambayo hao wanao ndio ilikuwa wakuja kuijenga taifa, wajenge yani waanze ujenzi kuanzia ngazi ya kaya, kijiji, kwa maana ya familia, kisha nakuja kijiji, mtaa, kijiji, wilaya, mkoa, maendeleo yanapatikana. Wewe ndio unaanza na huyo huyo. Sasa ukasema hiyo ni akili kweli? Ndio maana Allah akasema wayataalamuna ma yadhurruhum, wanajifundisha yanayowadhuru wao wenyewe, tena wala yanfauhum, wala hayanufaishi. Toka lini ushamwona mchawi akatajiri? Mchawi yani yeye siku zote ni dhalili tu, yuko pekechu pekechu tu. Sasa yani hata unaona sasa kazi hiyo.
Na hata wao kwa wao wanadhuriana,
Yani ni mtihani sana. Ndio maana Allah akasema hata wao wenyewe wanajidhuru wao wenyewe, wala hawana manufaa yoyote. Anakuja kufanya mambo ya ajabu katika mji wako, katika familia yako, anawadhuru watoto wako, anaidhuru familia yako, anaidhuru sijui. Wakati ukimwangalia sasa wewe mchawi, baada ya kuwa umeshadhuru familia fulani, umepata nini? Hana anachokipata.
na asilimia kubwa huwa hawatoki mbali, ni ndugu zetu pembezoni humu humu.
Sasa hili ni tatizo kubwa. Kwa idhini yake Tabaraka wa Taala tunamwomba, ndio maana tunaitana ili twende tukamwombe Mwenyezi Mungu atunusuru na mambo kama haya kwa idhini yake Azza wa Jalla. Na hata hivyo, baada ya nukta hizo Mwenyezi Mungu anazosema, asema walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Na hata mtu anayemiliki chawi hana chochote katika siku ya Kiyama, hana faida yoyote siku ya Kiyama, hana malipo yoyote siku ya Kiyama, hana msaada wowote siku ya Kiyama, hana kimbilio siku ya Kiyama. Yani hana na maawahum jahannam, mafikio yao ni motoni. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ijtanibu sab'atul mubiqat, jitengeni mbali sana na mambo saba yenye kuangamiza. Mojawapo as-sihr, uchawi. Uchawi ni jambo baya ambalo linaweza kuangamiza, linakuangamiza hapa duniani, lakini pia linakuangamiza siku ya Kiyama pia. Kwa hiyo katika hali hizi tunasema tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dua maalum, tena kwa ayatu fakku sihr, kwa aya ambazo tunasema zina vuruga vuruga na kuharibu haribu machawi katika hali za namna hiyo, lakini pia ayatu ibtali sihr, aya zenye kuweza kubatilisha machawi popote pale yatokapo. Ndio maana tunasema tunaenda kutengeneza na kinga pia. Ndio Allah anasema wala yuflihu sahiru haithu ata. Hawezi akafaulu mchawi popote pale atokapo. Yaani atokapo huko anakotoka anakuja kuanga kwenye nyumba yako, ataishia huko huko, Hawezi kuingia ndani ya nyumba yako. Atokapo huko anapotoka, anakuja kuharibu familia yako.
Naam.
Ataishia huko, cha mtema kuni kitamkuta huko huko. Ndio maana tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, tunaenda kutafuta huruma yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana maeneo ya Chuno, jirani na mnara wa simu. Chuno, nyumba ya tiba na dua inapatikana Chuno, jirani na mnara wa simu. Unaweza kuitafuta nyumba ya tiba na dua kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Katika hali za namna hiyo, ikhwan, ndugu zangu, tumesema kwamba ndani ya wiki hii tunayo mimea mingi sana, takriban mimea 10 ambayo inaitwa nabatatun taakulu luhuma, yani mimea inayokula nyama, mimea inayokula nyama. Mimea hiyo mchanganyo wake kwa upamoja wake tukaitafutia jina moja tu, na moja ya jina hilo ni mmea uliomo ndani ya mchanganyo wa mimea mienzake, inaitwa mdimu mwitu.
Dimu mwitu.
Inaitwa mdimu mwitu, nao pia unapatikana ndani ya mchanganyo huo wa mimea aina 7 inayokula nyama, mdimu mwitu, na dawa ikaitwa mdimu mwitu.
Mdimu mwitu. Mwitu.
Kwa hiyo inaitwa ibriq namli, inaitwa ibriq namli, au wengine wanaita baitul hafafish. Lakini kwa kikwetu huku tunaita mdimu mwitu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, mdimu mwitu ndio umebeba title ya mimea mingine yote 9, yenyewe ndio wa 10 unaenda kubeba katika hali za namna hiyo. Na wengine hawawezi kufahamu hata huu mdimu mwitu unakuwa katika hali ya namna gani. Kwanza huu mdimu mwitu, Bwana Kimata, hupatikana katika maeneo ya tropic.
Naam. Ndio.
Hata Malaysia pia, katika yani nchi ambazo ni za baridi sana, au hata hapa kwetu Tanzania katika mikoa yenye baridi sana, halafu yenye misitu mikubwa mikubwa, misituni huko, na ni mikoa yenye baridi, kwa mfano Mbeya,
Naam. Naam. Naam.
Ruvuma, Songea, Iringa, unaona bana, Arusha,
Naam. Njombe hiyo.
yani huu ukanda wakati unakatiza hapa katikati, yani kuna misitu lakini pia ni eneo lenye ubaridi sana na mvua nyingi pia, katika hali za namna hiyo.
Ile misitu mikubwa yenye mvua nyingi.
Kwa hiyo ndipo unaweza ukaupata huu mmea unaitwa mdimu mwitu, na ndio maana ukaitwa mdimu mwitu.
Mwitu.
Mwitu
Ni wazee wa mwituni.
wazee wa mwituni, wazee wa misitu, unaitwa mdimu mwitu.
Na ina maana uko mwituni.
Hakika mdimu mwitu unakula nyama. Lakini pia mdimu mwitu unaitwa hivyo kwa kuwa nyani wanaonekana kunywa maji yanayokusanyika kwenye vikombe, kwenye vikombe vyake, kwenye maeneo ya mvua nyingi sana msituni. Yaani unakuaga na kawaida ya kuwa na vikombe fulani, vile vikombe huwa vinajaa maji. Sasa katika hangaika hangaika ya kutafuta wapi chakula, kinywaji tunaweza kupata, wale nyani wakifika eneo kama lile pale ni sawasawa kama kafika kwenye mto, anakuta vile vikombe vimejaza maji mengi sana ya mvua.
Maji.
Na hii zote ni kwa mujibu wa tafiti nyingi sana za watafiti wa mimea, namna gani wanavyoweza kuelezea katika hali ya namna hiyo. Na majani ya mmea huo wa mdimu mwitu ambayo huwa ni kama mfano wa jagi fulani ambalo ndilo linalokaa maji ndani yake. Huweza kuhifadhi maji kiasi cha zaidi ya lita. Vikombe hivyo hukusanya maji ambayo hutumika kumeng'enya wadudu. Yaani vile vikombe vile kama kijagi kile kinakuwa kimejaa maji.
Naam.
Sasa wadudu nao pia wanapokuja pale inakuwa na kijimfuniko. Wadudu wakishaingia automatically inajifunika. Ikishajifunika yale maji, maanake yule mdudu atapatwa na kumeng'enywa. Kisha ule mmea utaanza kufyonza enzyme kutoka kwa yule mnyama. Ule mmea utaanza kufyonza au kunyonya madini kutoka kwa yule mnyama.
Madini. Naam.
Ule mmea utaweza kunyonya vitamins kutoka katika yule mnyama. Protini za aina mbalimbali itaanza kunyonya katika hali ya namna hiyo, na ule kufanya hivyo ndio ule mmea unazidi kutamalaki na kuendelea kuwepo katika uso wa ardhi, kwa sababu imezoeleka mimea mingi inakuwa inapata virutubisho vyake kutoka katika udongo.
Naam.
Sasa mimea hii 10 yenyewe inapata virutubisho kutoka katika nyama za wanyama na wadudu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo tunaita ni mimea inayokula nyama au mimea inayowinda, mimea inayowinda kuwawinda wanyama katika hali za namna kama hiyo. Lakini pia kuna mmea mwingine ndani yake, ndani ya dawa yetu inayoitwa mdimu mwitu.
Naam.
Kuna dawa inaitwa umande wa jua. Inaitwa umande wa jua katika hali ya namna hiyo.
Umande wajua.
Lakini kwa lugha yetu hii tunasema nabatu nadi shams. Nabatu nadi shams inaitwa umande wa jua. Na hii umande wa jua kuna aina nyingi sana za umande wa jua, na zote hutofautiana sana katika muonekano na hata saizi na mahitaji ya ukuaji, yani kukua kwake. Aina nyingi sana za hii umande wa jua zinakuwa zimefunikwa kwenye nyuzi nyuzi ambazo zina ncha zenye gundi. Yani ncha zake nyuzi nyuzi zimebeba nyuzi nyuzi, na zile nyuzi nyuzi zina ncha ambazo zina gundi ambayo kitaalamu inasema kwamba nyuzi hizo zinaweza kusonga na kusaidia kwa haraka kukamata, kunyonga na kutafuna wadudu na wanyama ambao watakaokuwa wamekamatwa na nyuzi hizo. Unaona eh? Kwa hiyo ni mimea ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu ameweka katika ardhi. Na upande wa kitiba ni imeelezwa yani katika mimea ambayo iliyokuwa ni ya hatari sana kwa kuweza kumkamatilia mchawi na kumdhibiti mchawi, ni mimea hii ambayo inaitwa mimea yenye kuwinda nyama, mimea yenye kuwinda wanyama au mimea inayokula nyama. Yani kama jinsi ambavyo inavyo uwezo wa kuwinda na kukamata, ndivyo ambavyo inaweza kuwawinda wachawi na kuweza kuwashikilia hata kama hakushikiliwa pale nyumbani, lakini kwa sababu tu tayari alikuwa ameshatengeneza na dhamira ipo kwako na anakuja kuja kufanya madhara huko huko alipo, tayari anakiona cha moto. Ni mimea iliyokuwa ni bakora na ni mujarabu sana kwa kuweza kuondosha shida za maradhi na matatizo mengi sana ya kichawi. Kwa hiyo ndio maana tunaitana kwa uweza wake Mwenyezi Mungu, kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ambaye katuwekea mimea mingi sana hapa duniani, ambayo ndani ya kitabu kitukufu ameitaja mingine moja kwa moja kwa majina yake hiyo mimea, lakini ipo mimea mingine Allah hajaitaja kwa majina yake moja kwa moja, bali ameitaja katika hali ya dhamira tu. Katika hali ya dhamira.
Dhamira.
Kwa sababu ipo ambayo imetajwa kwa majina, ikawa ni maalum kwa majina, lakini pia ipo ambayo haijatajwa kwa majina, lakini nayo inaingia katika utajo ule ule kwamba Allah Tabaraka wa Taala katuwekea mimea katika ardhi.
Mm.
Na kisha katika yale maelezo ya ile mimea kutuwekea akasema mataa lakum walian'amikum, hiyo mimea ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu, ni faida yenu ninyi wanadamu, ni kwa matumizi yenu ninyi wanadamu, ni kwa mahitajio yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana tunaitana kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, twende tukalidhibiti hili, kwa sababu unapopata kitu kizuri ambacho kinachoweza kuwafaa watu, si vyema Bwana Isa Kimata kubakia nacho tu rohoni rohoni.
Naam.
Lazima ukitoe uwape wenzako, uwasaidie. Na ndio maana katika jambo hili la tiba Bwana Mtume akatumia lafudhi au lugha akasema tadawau, tibianeni. Maana yake mimi naweza nikakutibia kitu fulani ambacho nacho utaalamu nacho na ukaweza kutibika, halafu na wewe ukaja kunitibia mimi huyu huyu ambaye sina utaalamu wa hicho kitu, ila wewe Mwenyezi Mungu amekihifadhi katika kifua chako.
Naam.
Ndiyo maana ya kutibiana, huyu amtibie yule, yule amtibie yule, yule amtibie yule. Wahenga wakasema, wanasema mganga hajigangi.
Kabisa.
Tunaona wangapi hata waganga wale ambao labda mfano wamebobea sana katika fani ya tiba. Lakini sasa yeye anaweza kuwa ni specialist wa kichwa tu. Ni mganga ambaye ni specialist wa kichwa, au sivyo?
Naam.
Sasa huyo ambaye ni specialist wa kichwa akaja kupatwa tatizo la ini, maanake lazima mtafute mwenzie hivyo, au sivyo? Kwa sababu yeye kwenye upande wa mambo ya ini yeye hayupo huko.
Kabisa.
Yeye utambuzi wake ni mambo ya ubongo, masikio, sijui macho, sijui vitu gani, makorokoro yapo kichwani huko. Sasa inapotokelezea na yeye amepatwa na tatizo lakini si linalohusiana na ubongo, lipo kwa labda kwenye ini, lazima amtafute mwenzake wa mambo ya ini aweze kumtibia, ambaye huyu
Lakini hata vile vile yeye akiwa amebobea kwenye upasuaji, ikitokea inabidi yeye apasuliwe, inabidi tu akae chini apasuliwe.
inabidi akae chini apasuliwe.
Hawezi kujipasua.
Ndio wanasema mganga hajigangi, kwamba yani lazima tu na yeye atapatwa na kitu ambacho kitatakiwa kiende kitibiwe kwa mwenzake.
Naam. Naam.
Ndio maana utakuta mifano kama hiyo inarudi katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema tadawau, tibianeni enyi waja wa Allah.
Naam.
Mtukufu wa daraja anatuelekeza namna ya kujitibia, namna ya kuweza kuyaendea matibabu.
Naam.
Sasa isibakie tu ukisema tu insha Allah mimi tapona bana, mimi tapona tu insha Allah, tapona tu. Jitibie kisha unasema insha Allah nitapona, au sivyo?
Naam.
Yani kama ingekuwa ni hivyo basi hata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asingetuambia tu tujitibie, bali tungemwachia tu Mwenyezi Mungu. Yes, anajua Mwenyezi Mungu, anajua kama Bwana Kimata unaumwa na si anaweza akakutibia, si anajua?
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini sasa ukajitibie? Kwa hiyo kila kitu kina silsila zake, kina utaratibu wake katika hali ya namna hiyo. Basi inshallah ndio maana tunasema tukutane ndani ya nyumba ya tiba na dua ili tuweze kuyapata mazuri inshallah.
Niwakaribisha sana ndugu zangu ndani ya nyumba ya tiba na dua siku ya Jumamosi na Jumapili. Lakini huwezi kuja tu siku ya Jumamosi na Jumapili. Hata siku za kawaida hizi unaweza ukaja hapa hapa maeneo ya Chuno Mnarani, karibia na barabara iendao Machinjioni au shule ya msingi Chuno. Karibuni ndugu zangu ndani ya nyumba ya tiba na dua. Nyumba ya tiba na dua inajishughulisha na kutibia wanadamu maradhi mbalimbali, yawe maradhi ya kisayansi, yawe maradhi ya kishirikina, yawe maradhi ya kishaitani. Karibuni ndani ya nyumba ya tiba na dua. Hayo maradhi yote ambayo ndugu yangu yanakusumbua, karibu. Kama we usiku hulali, unasumbuliwa na matatizo mbalimbali, unaweweseka, shida zimekuzunguka, zimekuandama, njoo tumshtakie Allah, njoo tumuombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, atuteremshie rehma zake, kwani tunapoomba dua tukiwa mimi na wewe na yule, ni mafanikio makubwa sana, kwani dua ya pamoja ina ukubwa mzito sana mbele ya Allah, kwa sababu tunapokusanyika kila mtu ana kipawa chake mbele ya Allah. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu, ni siku ya Jumamosi na Jumapili, mje mjipatie dawa yenu Mujarabu kabisa, inaenda kwa jina la Mdimu Mwitu, hapa hapa Mtwara mjini, Gura, maeneo ya Chuno Mnarani, karibia na barabara iendayo Machinjioni au shule ya msingi Chuno, kwa sadaka ya shilingi 10,000.
Mwitu.
Karibuni ndugu zangu.
Hakika. Lakini pia anaweza akatupata kwa namba ya 0713 43 98 91. 0713 43 98 91 au kwa namba ya 0758678552, 0758678552. Ndugu zanguni, tunapoitana katika haya mambo, kwa sababu ni mambo mengi ambayo yamebebwa na tatizo hili la mambo ya machawi. Kwa mfano, wapo watu ndugu yangu wamepatwa na zile chawi zinazoitwa taatili ziwaji, yani kumpeperusha mtu katika uoaji au katika kuolewa.
Naam. Naam.
Wapo watu wa namna hiyo. Ndio maana tunasema hii dawa yetu pamoja na dua tutakayoenda kumwomba Allah tabaraka wa taala itahusika kutibia na kuzuia yale ambayo yanaweza kuja kutokelezea katika maisha yako.
Naam.
Mfano, mtu ambaye anayepeperushiwa wake au wachumba, iwe ni kwa au anapeperushiwa waume au wachumba katika hali ya namna hiyo, unaweza ukamtambua katika hali za namna hii ambazo hizi ni kuja tunazisema hizi ili iwe ni rahisi kwake yeye kujitambua kwamba kumbe na mimi mdimu mwitu ni lazima niupate, au sivyo?
Naam.
Kwa sababu mtu usipombainishia hata yale ambayo yanayomsumbua hawezi kuona umuhimu wa kile ambacho kinachoweza kuwa ni msaada kwake.
Naam.
Yapo mambo mengi ingawa hatuweza kuyamaliza, na haimaanishi yale ambayo ulionayo hatujaweza kuyaeleza ndani ya wiki nzima, haina maana kwamba hatujayakusudia hayo, bali tunaweza kuwa tumeyakusudia, au hata baada ya hapo unaweza ukapiga simu na kuulizia kwamba jamani, mimi nina tatizo hili na hili, je, kwa hilo hiyo Jumamosi na hiyo mdimu mwitu na dua hiyo na kombe hiyo na bahati nzuri tumewaambia kombe ile mahawa watakuja kuipata siku hiyo ya Jumamosi ambayo itakuja kusindikiza ile dawa ya mdimu mwitu. Kwa hiyo inatakiwa mtu aje na chupa yake maalum katika hali za namna hiyo, au sivyo?
Naam. Chupa ya ujazo wa nusu lita.
Nusu lita. Lakini pia tunasema bugdha ni mwanamke kuwa anambughudhi, mwanamke kuwa anabughudhika kwa mumewe, na karaha, kupata karaha kumuona mumewe au kuwaona wanamume. Unajua kuna wanawake wametoka kuwachukia wanaume. Anasema yani ninawachukia wanamume. Haya, ukimuuliza kinachomfanya awachukie wanamume hakijulikani.
Hakuna.
Yani ndio yuko hivyo automatic yani. Unaona katika hali za namna hiyo. Lakini pia si tu kwamba anawachukia wanamume, bali yupo mwingine hawachukii wanamume, lakini hata wakumsemesha huko barabarani pia hata hayupo.
Naam.
Hayupo kabisa. Ajipodoa anavyojipodoa, apige wanja shadow na lipostiki, lipostiki ile.
Naam.
Avae anavyovaa.
Hata salamu mtihani.
Hata salamu mtihani. Sawa? Yote haya tunakusudia kwenda kuyaondosha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunasema kitu kingine, majambo kama haya ni kumuona yule mchumba kama alishapata mchumba, kisha baada ya kuwa ameshakubaliana, kisha maisha kadri yanavyozidi kuendelea, anamuona mchumba wake katika sura mbaya sana yani.
Naam.
Mpaka unaanza kujiuliza, jamani, hivi ndio nilimkubali huyu kweli?
Ndo nilimkubali huyu.
Mbona yuko hivi na hivi na hivi? Mimi hata sitaki. Unaona?
Ndio.
Yote hayo yanawezekana na mambo ni mengi sana ambayo yanaweza kuwakuta. Kwa hiyo watu wa namna hii tunawaita siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ili kuja kuwatibia yale ambayo yaliyokwisha kuwafika kwa kutumia mdimu mwitu na kwa kutumia dua yetu maalum ya kuweza kubatilisha chawi na kuvuruga vuruga machawi, lakini pia na mahawa bora kabisa ambayo tukaenda kuipata kwa zawadi tu kama bure kabisa, ili kwenda kuiondosha hayo, lakini pia iwe ni kizuizi katika mambo yani wasije wakatupa tena vyuma vingine vikaja kukuta katika hali za namna hiyo.
Kwako.
Lakini kuna ile yale wale wengine wamepatwa na chawi kama hizi za kufarikisha.
Naam.
Wamefarikiana na waume zao, wamefarikiana na wake zao, wamefarikiana na wachumba wao katika hali za namna hiyo. Faraka tu imetokea tu, yani vurugu mechi haivieleweki.
Pango pakavu elewa.
Yote haya inakuwa tunasema tunaenda kuyaondosha katika miili ya waja wa Allah kwa idhini yake tabaraka wa taala, lakini pia tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba atufanyie kinga, kizuizi cha kuweza kuzuia hayo ambayo yangeweza kutokea katika maisha ya wanadamu. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia kuna wale waliopatwa na chawi zinazoitwa nazifu, za kutokwa na damu. Yani utamkuta baadhi ya akina mama yani anatokwa na damu ambayo isiyokuwa ile ya ada yake, au sivyo?
Naam.
Yani imepitiliza. Ada inatambulika walau ndani, wengine siku 4, wengine siku 5, wengine siku 6, wengine siku 7, kati. Lakini sasa ada ya siku 20, ada ya siku 28, siku 40, ada gani hiyo? Kwa yote haya tunasema lazima tukawatibie, na hata hivyo kuweka kizuizi maalum ambacho kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala atufanyie ukingo baina yetu na wabaya wetu katika hali hizo, kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mitihani ya namna kama hizo.
Naam.
Lakini kuna zile chawi za tunasema ni chawi za rabti, chawi za kufunga. Mtu kafungwa kikazi, kila anavyopambana kazi hapati.
Naam.
Mtu kafungwa kwa ajili ya labda mkewe au mumewe.
Ndio.
Yani mama akiwa na mwenzake hayuko vizuri,
Naam.
lakini akiwa kwingine yuko vizuri. Baba akiwa na mwenzake yuko vizuri, lakini akiwa kwingine akiwa na mwenziwe hayuko vizuri, akiwa kwingine yuko vizuri. Sijui unanielewa mpaka hapo.
Nakuelewa.
Akiwa nyumbani yuko hovyo, akitoka nje kwenda kutembea huku wapi ni wapi ni kule wapi?
Naam. Kilimanjaro.
Huko akienda kutembea yuko vizuri. Si naeleweka vizuri bwana Kimata?
Naam.
Sasa hii shida inatokana na nini? Kumbe ni chawi za vifungo, mtu kafungiwa na asiweze kuna. Kwa hiyo watu wa namna hii tunaenda kuwatibia kwa idhini yake tabaraka wa taala kwa kutumia dawa yetu ya mdimu mwitu na dua yetu maalum kabisa kabisa, lakini pia na mahawa nzuri kabisa ambayo mtu ataelekezwa namna gani ya kwenda kuitumia, tena kwa maelekezo maalum ambayo tutamwambia Allah tabaraka wa taala atuondoshee shida za namna kama hizo. Kwa hiyo yapo matatizo mengi sana kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya majumba, majumba yetu yanachezewa, majumba yetu ndio imekuwa kama ndio vikao vya wachawi, au sivyo?
Ndio. Ndio.
Ndio wanakuja kukutana kwa mzee fulani pale, kwa bibi fulani, au hata kwa mtoto fulani, kwa sababu hata watoto siku hizi wanaroga bwana.
Ndio. Naam.
Hatari kabisa eti. Mtoto ni mdogo kabisa nakwambia nimekuona nani chuno.
Mtihani. Ni shida.
Usiku uliona saa ngapi? Saa 8 usiku nilikuwa na chuno.
Mama.
Uliniona chuno saa ngapi wewe?
Ulikuwa unafanya nini?
Ulikuwa unafanya nini?
Mtihani shehe.
Hatari hiyo.
Hapo kwenye watoto hapo.
Mimi nadhani bwana Kimata unanielewa vizuri kabisa.
Sana. Hapo kwenye watoto.
Hapo kwenye watoto. Hatari. Sasa washangaa huyu mtoto ameniona saa ngapi eti?
Ni shida.
Na kalala saa ngapi?
Tatizo
Yaani unamkuta mtoto umri wake ni mdogo, lakini mambo anayoyafanya
Kwa hiyo
ya wakubwa.
mtihani.
mazito.
Mtoto mdogo anajiamini kuzungumza lolote mbele ya wakubwa. Hapa kuna namna.
Na ukimhoji sana unamwambia sijui bibi sijui ananichukuaga, ananiambiaga sijui hivi na hivi. Alafu bibi anampenda kweli kweli huyu mtoto. Zaidi ya kumpenda.
Naam.
Aseme chochote kile atapewa.
Kabisa.
Kumbe anakabidhiwa jambo.
La.
Subhanallah. Kwa hiyo tunaenda kuzuia katika familia zetu, tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu azuie, aweke ukingo baina yetu na wachawi.
Naam.
Sema waja'alna min baina aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Atuwekee Mwenyezi Mungu mbele yetu ukingo, yani wachawi wasiweze kutuona wala kutufika, na hata nyumbani kwetu atuwekee ukingo wasiweze kutuona wala kutufika, na awafunike kwa kifuniko ambacho akija pale nyumbani hata haoni chochote.
Kwa hiyo katika majumba yetu, hata katika sehemu zetu za biashara zile, una frame lako, umejitolea mwenyewe, umepambana, unatafuta maisha yakae vizuri, iwe ndio chanzo cha familia yako kuiendesha kwa uzuri, alafu mtu anakuja kuchezea bana.
Mtihani
Wallahi yani kitu umekitafuta kwa miaka mingi, yani anakuja kuchezea kwa sekunde tu. Karibu.
ni Jumamosi na Jumapili, ndugu yangu, hapa hapa Mtwara mjini.
Jumamosi na Jumapili. Lakini pia unamkuta mtu ana shamba lake mwenyewe, mkulima yani amejitolea, amekula makande badala ya kula vitu vizuri, kwa sababu akamwagilizia mikorosho yake pale, au sivyo?
Ndio.
Katokea mtu from nowhere tu eti kamtuma yule msukule wake, anaenda paka kwenye ile shamba lile, akinyoosha tu mikono kwenye ile shamba la mikorosho, yote inanyauka.
Anambebea.
Haya mambo mpaka lini?
Msiba mzito.
Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu ayazuie, kwa kutumia dua maalum, kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa majina yake matukufu na sifa zake tukufu na maneno yake matukufu, lakini pia na kutumia dawa yetu bora inaitwa mdimu mwitu. Usiikose, si ya kukosa. Na hii inapita ni mara moja. Wiki hii ikishaisha hutoipata tena kwa ofa hii ya shilingi 10,000, bali itakuwa ni zaidi ya hapo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Bwana Anas Suleiman Mrangi hapa ananiambia kaka, muda unakwenda huo, ngoja tu. Mimi nimalize ya kwamba haya mambo tunayaleta kwenu ndugu zanguni kwa upendo mkubwa sana, wa kujua kwamba ninyi ni kama sisi, ninyi ni sisi na sisi ni nyinyi. Ninyi mnatokana na sisi na sisi tunatokana na ninyi. Hakuna ikhtilafu baina yetu sisi, si kwa rangi wala kwa sura wala kwa nini wala kwa dini wala kwa bali tunasaidiana kwa kutibia maradhi yetu na kuwekana sawa kwa yale ambayo yanawasumbua wanadamu, na hasa mashetani, hasa wachawi. Twende tuwachape bakora kwa kutumia mimea saba inayokula nyama, mimea saba inayowinda na kula nyama, ndio inaishi hivyo. Na sisi twende tukawawinde na kuwadhibiti kabisa na kuweka ukingo baina yetu katika majumba yetu, katika miji yetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika familia zetu, katika miili yetu, na kadhalika na sehemu mbalimbali, katika mashamba yetu. Lakini hata hivyo tunaenda kutibia yale ambayo tayari yapo katika miili yetu, yale ambayo tayari yapo ndani ya majumba yetu. Leo hii majumba yamekuwa hayakaliki, majumba yanakimbiwa na wapangaji, wapangaji hawakai, wapangaji akija kuangalia nyumba anakimbia, harudi tena. Watu wanataka kuuza majumba yao, wanataka kuuza mali zao, lakini hazinunuliki kwa sababu watu washapiga vyuma kwenye hivyo viwanja, walishapiga vyuma kwenye hizo nyumba mpaka nyumba zenyewe hazinunuliki, hazitamaniki. Kwa hiyo yote kwa yote, njooni tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya Ijumamosi biidhnillahi tabaraka wa taala, twende tukaondoshe hayo kwa kutumia mdimu mwitu. Unachotakiwa kuja nacho tu ni chupa yenye ujazo wa nusu lita. Chupa ya ujazo wa nusu lita na shilingi 10,000 yako utapata zawadi ya mahawa, lakini utapata hiyo mdimu mwitu na dua kubwa kabisa itakayoombwa siku hiyo. Na nikuage kwa usiku huu wa leo niseme amani na rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.
Hebu wakumbushe kwanza namba na wanaoendelea kukupigia.
Naam, waendelee kunipigia kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, au kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.